Langai wataletewa maji ya mto Ruvu.
Etejo apa eyakini Langai idia are naibor.
Hii pia ni sehemu ya ahadi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Ore ake sinye ena naa ahadi ormakamu le rais.
Inatokana na kisima hicho kirefu
Tenkaraki enda ekuldo oshori aasu
ambayo tumetengewa pesa nyingi hizo,
nishooki yiok impisai kumok
na lazima mradi huo unufaishe vijiji vya vitongoji vyote vya Langai.
naa lazima peedumu nkijijini pookin e Langai onkitongojini enyenak.
Kwa hiyo leo injinia wa maji amekuja na wakandarasi,
Etejo nele tenakata engineer lenkare ormkandarasini nekitang'amutua siyiok ormradi
na sisi tumeupokea mradi. Tunaahidi kuulinda,
kake kijo siyiok kirrip,
tunaahidi kulinda
kijo kirrip
kwa namna yoyote ile,
te namna pii, te gharama pii.
kwa gharama yoyote. Lakini mmeambiwa kwamba hakuna fidia kwa mtu yeyote ambaye atapitiwa na mradi huu.
Kake etejoki metii oltung'ani oishori entoki yoyote enetii entoki eniimaa enkurma ino.
Kwa hiyo lazima kila mtu aondoe kwenye maisha nani, yani kwenye mawazo yake kwamba kuna fidia itakayopitia kwenye shamba la mtu au nyumba ya mtu.
Metaa tenetii orbomba oimua enkurma metii entoki nikinchori eneeku ake duo eima neeku bahati mbaya naa nigira.
Hiyo ni kwamba itakuja tu kutufaidisha sisi kama maji kupatikana.
Metaa yiok ake ifaidisha ina naa iyiok iloopeny enkijiji.
Kwa hiyo naomba tuseme kwamba tunashukuru sana serikali yetu
Metaa etejo kijoki serikali ang' ashe tukul
ya Rais Samia Suluhu Hassan
e Rais Samia Hassan
pamoja na makamu wa rais, waziri mkuu, mheshimiwa mbunge kwa utekelezaji wa miradi hii.
tenebo ormakamu le rais, tenebo orwaziri mkuu, tenebo orbungei tenaasata nataasa ena.
Kwa hiyo tunaomba tuupokee kwa mikono yote miwili, na mimi nikushukuru sana injinia wa maji kwa kufika leo kutimiza ahadi ya serikali.
Netejo matang'amu toonkaik pookin pokira. Ekijoki ashe tukul engineer lenkare etabawua taata peelotu.
Kwa majina naitwa Engineer Mushi, natokea ofisi ya Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, wilaya ya Simanjiro. Inawezekana wengi wenu nikawa mgeni kwenu au nimeshakuja mara kwa mara na vitu kama hivyo, lakini sidhani kama linaweza likawa ni changamoto sana. Nimewaletea habari njema. Mimi nimeambatana na wageni. Kimsingi kwa mwaka huu wa fedha tunatekeleza mradi wa maji. Pamoja na hayo tutakuwa na vituo 8 vya kuchotea maji. Vituo, mnafahamu vituo vya kuchotea hayo. Lakini pia vile vile tutakuwa na matenki mawili. Tutakuwa na tenki kule kwenye kisima na tenki eneo la kwenye kona pale na Takata. Hilo jina kidogo ni gumu, kama alivyosema mheshimiwa diwani pale. Lakini pia tutakuwa na mtandao wa bomba. Sasa ni mkubwa kidogo. Kuna kilomita 27, amini 21. Kutokea kwenye kile kisima mpaka kwenye sehemu ya tunapojenga tenki kuna kilomita 7. Kwa hiyo zilizobaki zitakuwa kutoka pale kuja huku na kusambaa kwenye maeneo yetu. Tunachotaka kwenu kwa makofi yao mtendaji na mwenyekiti wa kijiji na mheshimiwa diwani na sasa mtendaji nategemea kwenye ule mshangilia. Sawa eh?
Sawa sawa.
Basi kama tumepokea mradi lazima kuna mambo tukubaliane. Ndio? Ndio. Hii kitu hiyo endeleo. Eh? Kwani sasa hivi si mnanunua 500? Ikipungua kidogo mkapata kwa shilingi 100, shilingi 50 mtashindwa? Au mnataka mshindwe afu mrudi kule kule mkokuwepo? Si haifai eh? Kwa sababu mradi ule utatumia miundombinu ambayo inatumia nishati labda generator ambalo itahitaji mafuta, si ndio? Ili na wale ambao wanaosimamia kule wapate chochote, kwa sababu haiwezi mtu akakaa wiki nzima kule anakupampia maji alafu hana chochote, si ndio? Tutakuja kukaa, tutaunda kamati itaajiri watu, si ndio? Kwa kile kidogo tutachukua kukusanya kwenye yale maji ambayo watapokuwa wanatoa huduma, si ndio? Ili sasa mradi ule uwe nini? Uwe endelevu, si ndio? Kuna shida hapo? Sawa. Lakini lazima tukubaliane mabomba haya tutakayalaza kilomita 21 zitapita kwenye mashamba yetu.